Jambo na karibu kwenye makala Maisha Halisi ya Mohamed Salah. Usibonyeze kidude hapa. Mohamed Salah ni mchezaji wa kulipwa wa soka kutoka Misri. Miongoni mwa wachezaji wengi wa kandanda wa Kiafrika wanaofanya bara la Afrika kuwa na fahari katika nchi za mbali za Uropa. Kwa sasa anacheza kama mshambuliaji wa Liverpool, klabu ya Uingereza na timu ya taifa ya Misri. Kupanda kwake katika kilele cha ubora wa soka kusikotarajiwa kumewapata wengi. Anawakilisha mwiba kwa wapinzani na vile vile nyongeza nzuri ya kushambulia kwa timu na ujuzi wa kushambulia. Bila kuchelewa zaidi, hebu tuzungumzie maisha ya mwanaspoti huyu katika ujana, taaluma na maisha yake kibinafsi. Salah alizaliwa mnamo Juni 15 mwaka 1992 huko Nagrig, Misri. Wazazi wake walikuwa hadhi ya kijamii ya tabaka la kati. Salah alitangazwa kutofaulu katika taaluma ya masomo ya darasa ambayo ilikuwa wasiwasi mkubwa kwa wazazi wake. Salah aliangazia soka baada ya kugundua kuwa hawezi kuweka uwiano kati ya masomo na soka. Alianzia soka lake katika klabu la El Mokawloon SC ya ligi kuu ya Misri, akichezea timu ya wakubwa mwaka 2010. Salah aliendelea kuwa mchezaji wa kawaida wa El Mokawloon hadi ligi kuu ya Misri iliposimamishwa kufuatia ghasia ya uwanjani Februari mwaka 2012. Uswizi ilikuwa na hamu ya Salah kufuatilia shughuli zake kwa muda. Kufuatia kusimamishwa kwa ligi kuu ya Misri, mechi ya kirafiki iliandaliwa na timu ya U23 ya Misri ambayo walishinda. Baada ya kupoteza kwao, Salah alialikwa kufanya mazoezi na FC Basel. Hatimaye Aprili mwaka 2012, Salah alikubali mkataba wa miaka 4 na upande wa Uswizi. Msimu wa kwanza wa Salah ulikuwa na mafanikio kabisa, akitinga nusu fainali ya ligi ya Uropa na vile vile kutoa msimu wa ligi kuu ya Uswizi na kuibuka washindi wa pili katika kombe la Uswizi. Salah pia alishinda Uren Cup mwaka 2013. Katika ligi ya mabingwa, Salah alisaidia FC Basel kuwashinda Waingereza Chelsea akifunga bao la ushindi dhidi ya Chelsea katika ushindi wa 1-0 nyumbani baada ya kuwasawazisha katika ushindi wa 2-1 ugenini. Kufuatia kiwango cha Salah dhidi ya Chelsea kwenye ligi ya mabingwa ya UEFA, ilitangaza kuwa Salah amekubali mkataba ambao utamleta London. Mkataba huo uliripotiwa kuwa na thamani ya takribani pauni milioni 11. Hatua hiyo hatimaye ilitiwa muhuri siku tatu baada ya tangazo hilo. Salah alichezea Chelsea kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa akiba katika Premier League Februari 8 mwaka 2014. Katika msimu wa 2014-2015, mustakabali wa Salah ndani ya Chelsea ulionekana kuyumba baada ya ombi lake la mpango wa elimu kubatilishwa na waziri wa elimu ya juu ya Misri. Salah aliachwa bila kucheza Chelsea katika msimu wa 2014-2015 kabla ya kupelekwa kwa mkopo Fiorentina. Mnamo Februari 2 mwaka 2015, kabla ya mwisho wa msimu wa uhamisho, Chelsea ilimtoa kwa mkopo. Salah alikuwa kiungo mzuri sana kwenye kikosi cha Fiorentina akiwasaidia kuwashinda wapinzani wakubwa. Mwishoni mwa msimu hadi fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Real Madrid ambapo alitolewa baada ya kupata jeraha la bega katika dakika ya 30. Mnamo Julai 2 mwaka 2018, Salah alisaini mkataba wa muda mrefu na Liverpool. Mshambulizi wa UEFA wa msimu ambapo aliibuka watatu na vile vile mchezaji bora wa FIFA wa wanaume ambapo alimaliza watatu. Hata hivyo alitunikiwa tuzo la Puskas la mwaka 2018. Salah alichezea timu ya Misri ya U20 na U23 mara 11 akiwakilisha kwenye kombe la dunia la FIFA la U20 na Olimpiki za majira ya 2012.
Alichezea timu ya taifa ya wakubwa mwaka 2011. Baada ya kukosa fainali tatu mfululizo za Kombe la Mataifa ya Afrika, Salah alikuwa sehemu ya kikosi kilichoiongoza timu hiyo ya Misri kutua Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2017. Salah aliongoza timu hiyo kutinga fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika ambayo ilimwezesha kuingia katika timu ya CAF ya michuano hiyo. Salah pia alisaidia timu ya Misri kwenye Kombe la Dunia ambapo alitoka nje vibaya. Mnamo Septemba 8 mwaka 2018, Salah alisaidia timu yake kufuzu kwa AFCON ya mwaka wa 2019. Katika maisha ya kibinafsi, Salah anajulikana kuwa ni Muislamu. Alifunga ndoa na mke wake Maggie mnamo Disemba 17 mwaka 2013 katika mji aliozaliwa wa Nagrig. Pamoja walizaa binti yao Maka mnamo mwaka 2014. Mnamo Agosti mwaka 2016, Salah alijiunga na Roma kwa msimu wa thamani ya euro milioni 5 na chaguo la kufanya mkataba huo kuwa wa kudumu kwa euro milioni 15. Salah pia alikuwa na mbio za mafanikio akiwa na Roma ambayo ilimfanya kuwa mchezaji bora wa msimu. Salah pia alimaliza msimu kama AS mfungaji bora wa Roma mnamo mwaka 2016. So Roma walifanya makubaliano ya Salah kuwa ya kudumu. Msimu wake wa pili akiwa na Roma pia ulifanikiwa. Salah alikubali kuhamia Liverpool mnamo Juni mwaka 2017 yenye thamani ya euro milioni 42 ambayo inaweza kuongezeka hadi euro milioni 50. Alipofika Anfield, Salah alikabidhiwa jezi nambari 11 iliyokuwa ikivaliwa na Roberto Firmino. Salah alikuwa Misri wa kwanza kusajiliwa na Liverpool. Katika mechi yake ya kwanza akiwa na Liverpool alifunga katika sare ya 3-3 dhidi ya Watford. Mnamo Agosti, Salah alitunukiwa mchezaji bora wa mwezi wa Liverpool kwa uchezaji wake wa ajabu. Salah alikuwa na mafanikio katika kipindi kilichosalia cha msimu. Salah alivunja rekodi akiwa Liverpool na bado anaendelea kuvunja rekodi akiwa Liverpool. Kufikia hapo sina budi ila kulitia jamvi. Nimekuwa wako Kaka Sila, inshallah.